Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Novemba 7 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari mbalimbali zilizotokea ndani na nje ya nchi. Naitwa Tumaini Msowoya. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu THRDC umesema mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Abdul Nondo anapaswa kurudishwa chuoni bila masharti yoyote. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu kuachiwa kwa Nondo, mwanasheria wa mtandao huo Deo Bwire amesema kutokana na hukumu hiyo, sasa Nondo anahitaji kurudishwa shuleni bila kupeleka hata barua.
Tunavitaka vyombo vya dola viache mara moja kukimbilia kuwakamata watetezi wa haki za binadamu na kuwafungulia kesi au mashtaka pale wanapoonekana kukemea ukiukwaji wa haki hizo katika jamii yetu, bali vyombo hivi vya dola vishirikiane bega kwa bega na watetezi wa haki za binadamu kukemea maovu nchini, kwa sababu kisheria vyombo vya dola hasa jeshi la polisi pia ni watetezi wa haki za binadamu kwa kazi ambazo wanafanya kulinda raia pamoja na mali zake. Kwa wao walipaswa kushirikiana au wanapaswa kushirikiana bega kwa bega na watetezi wa haki za binadamu katika kutetea raia, lakini pia katika ulinzi wa jamii kwa ujumla, na sio kuwageuzia kibao kama watuhumiwa.
Kwa upande wake, Nondo ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya sayansi ya siasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema anatarajia kurudishwa shuleni Machi mwakani kujiunga na wanafunzi wa mwaka wa tatu wakiwa wanaingia muhula wa pili.
Kwa nini natumika na vyama vya kisiasa? Nikawa nakana kwamba mimi situmiki na natumika na Zitto, natumika na Mbowe, tuna taarifa. Ambia mimi hamna ananitumia. Mimi kama mwenyekiti nafanya kazi kulingana na taratibu za taasisi yetu. Hakuna taasisi yoyote au mtu yoyote ambaye ananipush mimi.
Hatimaye United Bank for Africa UBA imewakabidhi msaada wa nyumba yenye thamani ya shilingi 18.08 milioni, bima ya afya kwa miaka 10 na shilingi milioni 2 mapacha waliokuwa wameungana ambao walifanyiwa upasuaji ili kutenganishwa. Mapacha hao Gracious na Precious Mkono walizaliwa Kisarawe mkoani Pwani, walifanyiwa upasuaji Septemba 23 na kutenganishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini hawakuweza kuruhusiwa kwa sababu ya mazingira magumu ya nyumbani kwao. Mkurugenzi mtendaji wa UBA Usman Isiaka amesema wameamua kutoa msaada huo baada ya kupata taarifa kuwa makazi ya familia hiyo ni duni. Awali mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amesema alisaidia kuitafuta benki hiyo baada ya Muhimbili kufanya utafiti na kugundua makazi ya familia hiyo ni duni, ambayo pia yangehatarisha afya za watoto hao.
Historia mbaya ijirudie. Sasa kwenda kwenye eneo lile wakakuta hali ndio kama hiyo ambayo mnaiona hapo hapa kwenye hizi picha. Sasa wakanitafuta, wakaniomba tushirikiane katika kuangalia ni namna gani tunaweza kuhamasisha wadau kuweza kuwajengea nyumba, kuweza kuboresha makazi hawa watoto, ili basi historia hii njema nzuri iliyofanyika katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili isiharibike.
Wakulima kutoka nchi za Afrika Mashariki hususan vijana watanufaika na mfumo wa kuuza na kununua mazao kwa njia ya mtandao wa simu za mkononi. Akizungumza leo mkoani Kigoma, meneja wa mradi Ramadhani Joel amesema lengo ni wakulima hususan vijana kufanya biashara katika mazingira mazuri. Amesema vijana wengi kwa sasa wamekuwa wakitumia simu za mkononi za kisasa na kwamba mfumo huo wa kuuza na kununua mazao kwa njia ya mtandao wa simu za mkononi utasaidia katika kupata soko la pamoja na bei elekezi.
Tumia huu mfumo wa mtandao hasa kwa kuwakutanisha mkulima, muuzaji na mnunuzi. Utaona mpaka sasa hivi tunapata shida sana ya namna ya kupata takwimu za mazao, lakini kupitia mfumo huu itakuwa ni rahisi kama tulivyotarajia, na kama utafanya kazi kama tulivyotarajia. Ukitaka takwimu za mauzo ya mazao kwa wakati wowote ule, kupitia mfumo huu utaweza kuretrieve zile information utazipata kwa mkoa wote wa Kigoma.
Lakini kingine kikubwa kuliko vyote, tunakumbuka kwamba Kigoma inapakana na nchi nne na biashara kubwa ya Kigoma ni kupitia biashara ya kuvuka mipaka. Lakini katika kufanya biashara hii kuna vikwazo vingi sana visivyo vya kibiashara na vya kibiashara. Kupitia mfumo huu, mfanyabiashara kama akikutana na kikwazo chochote kule mpakani, lakini ana smartphone au simu yoyote ya kawaida, ataweza kucommunicate kupitia mfumo huu.
Na katika michezo na burudani, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amethibitisha kutia nanga ndani ya kikosi hicho kwa kauli yake kwamba hata angepewa dola 40,000 hang'oki ng'o. Hayo ameyasema siku chache baada ya viongozi wa Yanga kuthibitisha kupokea simu kutoka kwa moja ya timu za ligi kuu ya Zambia wakiomba mazungumzo kuhusu kuwauzia kocha huyo ambaye ana mkataba wa miaka 2 katika klabu ya Yanga. Akizungumza na MCL Digital, Zahera ambaye tayari ametimka nchini na kwenda kujiunga na timu ya taifa ya Kongo akiwa kama kocha msaidizi, amesema hawezi kuiacha Yanga hata akiwa katika hali mbaya vipi, kwani yeye haamini kama maisha ni pesa pekee bila utu. Hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani, tafadhali utazitafuta kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asante na alamsiki.